Na mwana Cloudsania, wapo watakaopanda mchongoma na kusahau kushuka ndio ngoma. Niseme wazi ya kwamba mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kwa kinachoendelea chini ya serikali ya awamu ya sita kwa kuendelea kufungua milango katika sekta ya utalii, kuna kila haja ya kutoa kongole na kwa Watanzania wote wafahamu ya kwamba huu si wakati wa mnyonge msonge, bali ni wakati wa haki sawa kwa wote. Kwa niaba ya chumba cha habari, mimi ni wenu Ali Kashmiri. Unionapo siku zote kuna jambo na jambo lipo. Mtafasiri wa lugha ya alama Fausta Salakana. Karibu na tuketi kwa pamoja tufahamu yaliyojiri kutoka mawio mpaka machweo, na kama ilivyo ada, huu siku zote ndio huwa ni mwanzo wa chanzo. Kila iitwayo leo kipaumbele tunaipa tochi, na leo tochi moja kwa moja imeanza kumulika jijini Dodoma, ambapo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango ameongoza wabunge, viongozi wa chama na serikali na baadhi ya wananchi katika ibada maalum ya kumwaga mbunge marehemu Irene Alex Ndyamkama iliyofanyika viwanja vya bunge mjini Dodoma. Taarifa iliyoandaliwa na Jerome Risasi inasomwa kwenu na Asia Matona.
Ibada maalumu ya kuaga mwili wa marehemu Irene Ndyamkama imeongozwa na mchungaji Elikana Gonda, ambapo akifafanua mchungaji amesema kila mmoja anatakiwa kujiweka tayari kwa kutenda mema katika maisha ya duniani.
Tujiangalie hata tunaposema maneno yetu kwa watu. Watu wengine wawe hai wasiwe hai, tuangalie tunasema nini. Maana kumbe itakuwaje mimi nimemsema mchungaji mwenzangu hapa, halafu mimi niko huko chini, yeye huko juu, na ananitazama anasema, ulikuwa unanisemaje? Nadhani si sawa. Tutulieni mbele za Mungu, tumtazamie yeye, tutafahamiana.
Makamu wa Rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango ndiye aliongoza wabunge na viongozi wengine wa chama na serikali katika ibada hiyo, ambaye anaiomba jamii kuishi mema yaliyofanywa na Irene wakati wa uhai wake.
Bado tuna mambo mengi ya kujifunza, uzalendo kwa taifa letu. Kila mmoja akajifunze nafasi ya binti huyu mdogo, akatumikie vizuri katika nafasi yake kwa kujali wale ambao hawakujaliwa kama sisi.
Tunalo jukumu kubwa la kufanya kwake. Moja, tumwombee kwa Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu aweze kuilaza roho yake mahala pema peponi, amina. Lakini mbili, kama ambavyo tumeeleza, tumeona mchango wake, jitihada zake, tuna kazi jukumu kubwa la kumwenzi kwa kuendeleza yale mema yote ambayo ameyafanya.
Alikuwa anaishi na watu vizuri, anaheshimu kila mtu, anamfurahia kila mtu, na nafikiri huo ni mfano mzuri kuiga kwake.
Agnes Hokororo ni mwanachama wa chama cha wabunge wanawake Tanzania TWPG, na hapa anabainisha namna marehemu Irene alivyoacha pengo katika mapambano yao.
Marehemu Irene ni kama alijua kwamba Jumamosi angetuaga. Siku ya Ijumaa na Jumamosi, muda mwingi yeye binafsi alikuwa anahitaji kuwasalimia wabunge wenzake. Hata aliyekuwa mbali katika viunga hivi, Mheshimiwa Irene alimuita na kuomba wasalimiane. Na sisi TWPG alituaga siku ya Jumamosi.
Irene Alex Ndyamkama amemaliza mwendo, kilichobaki kwetu ni kumwombea apumzike kwa amani. Amen.
Kwa niaba ya Clouds Media Group tunatoa pole kwa serikali, familia, ndugu, jamaa na marafiki kwa kutanguliwa na mpendwa wetu. Na hivi sasa tochi inarejea hapa Dar es Salaam, ambapo shirika la viwango Tanzania TBS limemtaka na kumshauri mjasiriamali na mkurugenzi wa kampuni ya KP Motors Masud Kipanya kufanya marekebisho machache ya gari la umeme alilotengeneza ili chombo hicho kianze kutumika rasmi na Watanzania na hata wasio wa Tanzania. Azizi Kindamba ameandaa taarifa na kuisimulia kinaga ubaga.
Baada ya ubunifu na ugunduzi wa Mtanzania Masudi Kipanya kutengeneza gari inayotumia umeme, matarajio ya Watanzania wengi ni kuona chombo hicho kikiingia barabarani na kuanza kazi mara moja.
Lakini chombo hicho hakiwezi kuanza kazi pasipo shirika la viwango Tanzania TBS kuthibitisha ubora wake.
Tembelea TBS leo kuja kuona ukaguzi wa gari la kijana wetu Masudi Kipanya. Kama mlivyoiona hapa iko vizuri kabisa. Kwa tumefika kuona kwa sababu liko hapa TBS kwa ajili ya ukaguzi, na nimpongeze sana kijana wetu, ameonyesha dhamira njema ile tunayosema vijana wao wabunifu, yeye ameibeba kwa vitendo na amekuwa mbunifu, na leo ndio maana tuko hapa kuona kipi ambacho amefanya.
Mara baada ya ukaguzi wa TBS, na haya ni maelekezo ambayo mgunduzi huyu anatakiwa kuyafanya kwenye chombo hicho.
Na sisi shirika la viwango tumeshaikagua gari yetu na tunasema iko tayari kwa matumizi, lakini yako mambo tunatakiwa kukaa naye na kuelekezana naye ili ayafanyie kazi. Kama mlivyoona nimeingia ndani ya gari hili na nyewe mnaona kabisa steering na mimi ziko karibu sana. Kwa hiyo yako mambo ambayo anatakiwa ayarekebishe ili gari letu sasa liweze kuingia sokoni na aweze kuzalisha magari mengine zaidi.
Baada ya ziara ya waziri wa uwekezaji, viwanda na biashara Dr. Ashatu Kijaji, shirika la viwango Tanzania TBS linaahidi kufanyia kazi maelekezo yaliyotolewa.
Sisi TBS tumejiandaa kwa muda wote kufanya hii kazi. Kwa hiyo tunavyoongea sasa hivi sisi tuko kazini, na kwa taarifa ni kwamba matokeo ya kwanza yalishatoka. Maelekezo ambayo Mheshimiwa Waziri ametupa ni ambayo sasa tunaenda kuyafanyia kazi kuanzia sasa tunavyoongea sasa hivi.
Ni ukaguzi wenye lengo la kujiridhisha ubora wa chombo kabla hakijaingia barabarani na kuanza kutoa huduma kwa wananchi. Na hii inakwenda kuwa historia kwamba gari ya kwanza iliyotengenezwa na Mtanzania itaingia barabarani na Watanzania watafaidi matunda ya ubunifu wa Mtanzania mwenzao. Hakuna kinachoshindikana. Mimi naitwa Azizi Kindamba.
Asante sana Azizi Kindamba kwa taarifa hiyo. Na moja kwa moja hivi sasa tuelekee huko katika ziwa Victoria, ziwa Victoria, ambapo miongoni mwa yale yaliyojiri ni pamoja na kufuatia hali ya sintofahamu iliyoibuka katika eneo la Kahunda, wilaya ya Sengerema, na kuonekana kipande cha ardhi kilichomeguka kutoka nchi kavu kuelea ndani ya ziwa Victoria, kikidaiwa kuwa ni kisiwa kinachotembea ambacho kilizua taharuki kwa wakazi wa eneo hilo mpaka kupelekea mkuu wa wilaya kuweza kutoa neno. Na taarifa ya Sara Onesmo inasimulia zaidi.
Ni tukio lililoteka hisia za watu wengi, huku wengine wakiamini kuwa kisiwa hicho kina ukubwa zaidi ya hekali 10 na kinaweza kutumika kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kibinadamu ikiwemo kufanya makazi. Kufuatia hali hiyo, leo hii mkuu wa wilaya Sengerema mkoani Mwanza, Senyi Ngaga, ametoa ufafanuzi juu ya tukio hilo.
Jana sisi tukawa pia tumeenda na wajumbe wa kamati ya usalama, tulifika kule kwenye kata ya Kahunda, tulienda kule tukaenda kutembea, tukaona, tukakuta eneo ambalo tuliambiwa kipo hakipo, kimeama, kimesogea, kimeenda mbele zaidi, lakini tukakuta na sijui niite nini, kama uoto wa asili ambao umejikusanya pamoja, ambao ndio wanaita kisiwa wenyewe, kama mtoto mdogo, wakawa wanatuambia huyu ni mtoto wa hicho kisiwa. Kwa hiyo tulichukua boti tukaamua kuzungukia lile eneo. Sasa kwa mtizamo wetu sisi tulivyoona, tumeona lile ni eneo ambalo limetoka kwenye nchi kavu, limekatika kuingia ziwani. Kwa sababu ukiangalia ina float, kuna miti mikubwa ambao wananchi wameshaingia wameikata, mingine mingine inakauka. Kwa hiyo inaonekana ni kipande cha ardhi ambao kimekatika weza kwenye kisiwa au kutoka pembeni ya mwaloni huku pembeni ya ziwa kikaingia kwenye ziwa, kwa sababu kina magugu mengi sana ambao yapo. Kwa hiyo kina float.
Aidha, Senyi akawataka wananchi wa eneo hilo kuchukua tahadhari, ikiwemo kutojaribu kutembea katika kipande hicho cha ardhi.
Tunazidi kutoa wito kwa wananchi wasiingie mule, na wakati huo tunataka tena wataalamu waende zaidi wakajiridhishe, yaani kwa sababu huu ni mtizamo wetu sisi kwa jinsi tulivyokiona na tukaona kimeondoka tukasema sawa, lakini tuna wataalamu waende kule, waende waangalie zaidi ili waweze kujiridhisha.
Na moja kwa moja hivi sasa tuangalie mseto wa taarifa mbalimbali. Katika kuhakikisha vifo vya mama na mtoto vinapungua, hospitali ya CCBRT kwa kushirikiana na taasisi ya Jakaya Kikwete wameandaa chakula cha jioni kwa dhumuni la kuchangisha fedha kwa ajili ya uendeshaji wa kitengo kipya cha mama na mtoto. Asia Matona ameandaa taarifa inayosimuliwa kwenu na Irene Pius.
Shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu duniani UNFPA limewahi kusema kuwa hakuna mtoto wala mama anayestahili kupoteza maisha wakati wa kujifungua, ambapo kwa kuhakikisha adhma hiyo juhudi mbalimbali zimekuwa zikifanyika. Mkurugenzi wa hospitali ya CCBRT Brenda amesema kwa muda mrefu hospitali yao kwa kushirikiana na serikali wamekuwa wakitoa huduma ya afya katika mifumo ya afya ya uzazi. Hivyo kupitia kitengo cha mama na mtoto wamedhamiria kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi.
Tulikuwa tunafanya nao kazi kwa karibu kujaribu kupunguza vifo vya kina mama na mtoto kwa kujengea uwezo wa mafunzo, kuwajengea uwezo wa vifaa vile vile na kuboresha majengo. Hivi sasa sisi kama CCBRT kitengo chetu cha mama na mtoto kiko tayari, na dhumuni ni kuhakikisha kwamba iwe kitengo cha rufaa kutoka hospitali za mkoa wa Dar es Salaam kwa mama ambao wanahitaji huduma za kujifungua na kujaribu kupunguza mzigo kwa mama ambao wanakwenda hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Brenda ametaja vipaumbele katika utoaji wa huduma hiyo ikiwemo wamama wenye ulemavu na wamama wenye historia ya tatizo la fistula.
Kitengo hichi kina miundombinu rasmi kabisa kwa mama wenye ulemavu ambao wanajifungua. Kwa hiyo tunataka kuhakikisha kwamba wamama wenye ulemavu, wamama ambao walikuwa na fistula na wanataka tena kujifungua, na mabinti ambao wamepata ujauzito kwenye umri mdogo, kuhakikisha kwamba wanapata huduma hizi salama hapa CCBRT, na fedha au uwezo isiwe kikwazo kwa wao kupata huduma.
Kwa hiyo mtu tu anapoona unajisukuma mwenyewe anaguswa. Kwa hiyo akiguswa, haijalishi ni nurse, haijalishi ni daktari, haijalishi ni nani, yeye anakuja tu anakusukuma, anakuuliza unaenda wapi dada, labda anaenda dukani. Kwa hiyo anakupeleka mpaka huko unakoenda. Kwa hiyo pia ile ni moyo mzuri ambayo unaamini kabisa hapa ni sehemu nzuri, ni sehemu ambapo yani ukilazwa hapa unakuwa uko salama.
Katika hatua nyingine, waumini wa dini ya Kiislamu nchini wameshauriwa kuhakikisha wanaendeleza matendo mema wanayoyazingatia katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani mara baada ya kuhitimishwa kwa kipindi hicho. Ushauri huo umetolewa na Shehe wa wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam, Adam Mwenyepingu, wakati wa ibada ya kufuturu na kufuturisha wadau na watoto wanaolelewa kwenye vituo vya watoto yatima iliyoandaliwa na kampuni ya Smart African Group CAG kwa kushirikiana na kampuni ya Vodacom.
Tupo mwishoni mwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna mengi mazuri tumeyafanya tukiwa ndani ya Ramadhani. Mengi hayo na mazuri hayo twende tukayafanye baada ya Ramadhani kwisha.
Kwa mfano kama siku ya leo tulikwenda Mtambani asubuhi na kwenda kutoa chochote tulichokuwa nacho kama kampuni au kama organization kwa ajili ya kuwasaidia watoto hawa. Na watoto hao ukijaribu kuwahoji utasikia kwamba wana idea kubwa.
Kwa hiyo tunapokuwa na shughuli kama hizi, kama iliyofanywa na SAG, sisi ni wadau wao katika masoko. Inakuwa ni jambo zuri. Walianza mchana. Nadhani tukiwa na events kama hizi zinakuwa ni nzuri zaidi ku network vile vile kutokana na wadau tofauti tofauti.
Na tochi yetu na kila sababu ya kuendelea kumulika kinachojiri huko mkoani Arusha, ambapo maelfu ya Watanzania pamoja na wageni na wawekezaji kutoka mataifa mbalimbali duniani wanatarajiwa kushiriki uzinduzi wa filamu ya Tanzania The Royal Tour, ikiwa ni sehemu ya kuendeleza kuitangaza Tanzania kupitia sekta ya utalii duniani kote. Taarifa ya Habab Mohamed inasimuliwa kwenu na Asia Matona.
Sekta ya utalii nchini inatajwa kuimarika baada ya janga la Uviko 19, ambapo mara baada ya kufanyika kwa uzinduzi wa filamu ya Royal Tour iliyozinduliwa kwa mara ya kwanza New York, Marekani, hatimaye sasa ni zamu ya Tanzania bara, uzinduzi utakaofanyika Aprili 28 jijini Arusha. Akizungumza kuelekea uzinduzi huo hapo kesho, mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ambaye pia ni katibu mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Hassan Abasi amesema Tanzania inaendelea kufunguka duniani kupitia juhudi za serikali katika sekta ya utalii.
Katika kushiriki Royal Tour, nchi yetu ni ya 9 duniani kushiriki na ni ya pili kwa bara la Afrika na ni ya kwanza kwa Afrika Mashariki.
Lakini Mheshimiwa Rais pia ameweka rekodi kwa kushiriki Royal Tour kuwa ni rais wa kwanza Tanzania kushiriki kwenye programu hii ya kimkakati sana duniani, ambayo kama nilivyosema kwenye nchi hizo 9, 8 na sisi wa 9 ambao zimeshiriki ni nchi kubwa sana duniani. Hiyo yote inaonyesha umuhimu na heshima kubwa ambayo hii programu imekuwa ikipewa.
Tayari baadhi ya viongozi wa serikali wameendelea kuwasili jijini Arusha, akiwemo Waziri wa Maliasili na Utalii Balozi Dr. Pindi Chana ambaye ameeleza umuhimu wa filamu hiyo, huku mwenyekiti wa Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori TAWA Meja Jenerali mstaafu Hamisi Semfuko akieleza kuimarika kwa utalii wa uwindaji.
Royal Tour sasa Arusha kesho ndio inakuja na majibu yote. Tunaonyesha vivutio kwa dunia nzima, wataona filamu yetu hii ya masuala ya Royal Tour. Kwa hiyo Royal Tour inakwenda kufungua milango ya kuongeza watalii.
Tunashukuru sana kwamba sasa hivi wito huu wa kwake ambao ameutoa, hali imeanza kurudi kama zamani. Tumepata watalii wengi wa uwindaji na tumepata watalii vile vile mahiri kabisa wa uwindaji.
ACP Justin Masejo ni kamanda wa polisi mkoa wa Arusha, akatumia fursa hiyo kueleza hali ya ulinzi na usalama kwa jiji la Arusha.
Katika mkoa wa Arusha ni shwari kwa ajili ya ziara ya Amiri Jeshi Mkuu. Kama anavyosema ni Amiri Jeshi Mkuu. Kwa hiyo vyombo vyote vya ulinzi na usalama tuko macho, na kwa wana Arusha, endapo utaona kuna ongezeko la ulinzi ni hali ya kawaida. Kwa kawaida Arusha tumezoea kupokea wageni wa ndani na wa nje, lakini tukio hili ni tukio maalum ambalo halijawahi kutokea.
Kwa mujibu wa kamati ya maandalizi, mpaka sasa maandalizi yamekamilika kwa 100% tayari kwa uzinduzi wa filamu hiyo.
Ni dakika 56 pekee zilizopo ndani ya filamu ya The Royal Tour Tanzania ndizo ambazo zinatufanya tufungue zaidi milango ya sekta ya utalii. Lakini hivi sasa moja kwa moja nafasi ya jicho la mwewe, ambapo kila uchao anatueleza nini ambacho amekiona kwenye maeneo mbalimbali, na leo alichokiona bila shaka ni nafasi ya kukifahamu kiundani zaidi.
Ndugu watendaji wa jiji kubwa la Mwanza, hiki anachokiona hapa Mwewe ni cha kweli au leo jicho lake limekuwa na kengeza? Hapana bwana, Mwewe hajawahi kuwa na kengeza hata siku moja. Yaani jicho lake halijawahi kukosea. Anachokiona ndiyo uhalisia halisi kabisa. Haya sasa, hebu mwambieni Mwewe, hivi mna mpango gani na wanafunzi wanaosoma shule hii ya msingi Mabatini B iliyopo kata ya Mabatini wilayani Nyamagana mkoani Mwanza? Ni vyema mkamjibu Mwewe, na msimjibu kwa maneno, bali nyanyukeni, nendeni mkajiridhishe kwa macho yenu. Hivi hii hali inawafurahisha kwenye nafsi zenu jamani? Au mmekosa mipango mikakati? Shule hii madarasa yamechakaa sana jamani, yaani yana hali mbaya kweli kweli. Madarasa haya ni hatari kwa usalama wa watoto wenu. Ndiyo, si wapo wanaopata elimu hapo? Sasa siyo salama haya madarasa jamani. Mwewe anawauliza, ina maana huwa hamuyaoni au hamjapata taarifa za hali ya madarasa ya shule hii? Siyo ujanja hata kidogo, kwani ipo siku mtakuja kukumbuka shuka wakati tayari kumepambazuka, na sijui mtawaambia nini wazazi wenye watoto wao. Mwewe yupo hapa, haruki hadi mje kuanza kazi mara moja. Mwewe yupo hapa hapa, shule ya msingi Mabatini B, wilayani Nyamagana mkoani Mwanza.
Kwa kile ambacho mwewe amekiona leo hii ndani ya jicho lake, ni kuambie wazi kunahitaji busara na hekima katika maneno haya mawili yenye tofauti ndogo sana. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni, na kheri ya Musa kuliko ya Firauni. Tuende mapumziko mafupi, tukirejea hapa ni habari za biashara ndani ya Uchumi Zone.